Naam, inafurahisha sana pale unapoona kabisa huyu sio wa kwetu, lakini Kiswahili anakiimba fresh na anakiongea fresh. Dr. Ranki anajitahidi.
Chezea kukatika katika wewe.
Ate kati maliza maliza.
Akishajua maana yake nini lazima ishike.
Ni Coke Studio hapo umetoka kuicheki right now kupitia 5 Select tinga nambari 1 kwa vijana EastAfricaTV. So tuko na wageni pia studio na hii ni time ya kuweza kuwatambua na kina nani.
Yeah.
Introduction zao watazitoa wao wenyewe, right? True that, tuanze kule.
Yeah, tukianza hapa.
Mimi naitwa Klish Flavor. Ni msanii wa muziki wa Bongo Flava.
True that, true that, true that.
Clinch.
Klish Flavor.
Klish Flavor.
Klish Flavor, msanii wa Bongo Flava.
Okay, karibu sana hapa.
Naitwa Dosa Sengo, ni msanii wa Bongo Flava.
True that. Kama mmepoa hivyo wanangu, yani kama au mmekaa nje sana pale muda mrefu sana, yani mpaka vibe zimekata hivi.
Hamna.
Kawaida.
True that. Okay, wewe ni msanii na una muda gani kwenye game?
Ya kwenye game ni kitambo kidogo kwa sababu nilikuwa kwenye bendi, baadaye nikaamua niwe solo artist.
Hii ni ngoma yako ya ngapi kama solo artist?
Kama solo artist ni na nyimbo nyingi sana, lakini ni nyimbo ya kwanza kuirelease sasa hivi.
Release. Kwa nini umeachana na band umeamua kuwa solo artist bro? Hailipi nini band?
Hapana, unajua kwenye bendi kuna changamoto nyingi sana kwa sababu bendi kila mtu anakuwa na tabia yake na yani kila mtu anajua the way alikotokea, aliishi vipi. Kwa hiyo mtakapokuwa mko pamoja ile mpaka mzoeane, ifikie wakati tabia zenu ziwe sawa, ni kazi sana.
Kwani mlikuwaga?
Ngoja kwanza. Ulifukuzwa au uliondoka?
Hamna, niliondoka tu mwenyewe na ilikuwa ni amani, yani niliondoka kwa amani.
Okay.
Okay.
True that, true that.
Sawa.
Tuje huko. Una muda gani mwanangu kwenye game?
Ah.
Kwenye game kama miaka 5 au 6.
5. Unafanya nini kwenye miaka 5?
Unafanya aina gani?
Ulikuwa unafanya nini?
Kwenye miaka 5. Kutokana na harakati za maisha, umeona unaweza ukawa unaona kipaji lakini hela huna ya kwenda studio nini, ushaelewa.
True that, true that.
Na 2013 nilirekodi ngoma yangu ya kwanza, lakini haikuweza kufanya poa kwa sababu sina mtu. Umeona 2016 ndo nikasema ngoja nijipange, kama kujipanga, nikajipanga vizuri na ndio nikakaza, nikaingia studio, nikafanya kazi mimi kama mimi, nikaweza kujimanage hela ninayopata kidogo kidogo hicho hicho, nikaweza nikashuti video yangu.
Yes.
Ndio hii hapa video yangu ya kwanza kama ni msanii ambao nachipukia.
Okay.
Okay, na ni aina gani ya muziki unafanya?
Nafanya Africa Culture, ni asili ya mdundiko.
Okay. Sema nikikuangalia hivi ufanani na huo muziki.
Na amekaa hip hop.
Amekaa ki hip hop au let's say Bongo Flava hivi
Hamna, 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 hamna.
Kwa nini African culture?
yani.
Kwa nini?
Mimi muziki wote naweza nikafanya, lakini nimeanza kwa hivyo.
Yes, kwa nini umechagua huo ndio uwe muziki wako kutokea?
Kutokea. Nimechagua na kitu ambacho nilichokiimba ni kitu ambacho hata mtu yoyote anaweza akasikiliza na akaipenda.
Sio kama ndo engo ambao unaiwezea vizuri zaidi.
Hapana, hapana, hapana. Mimi kokote.
Ni muziki upi unaweza ukaufanya zaidi vizuri?
Muziki upi? R&B naweza nikafanya vizuri.
Kweli. Okay, so hii brand new song ambayo inakutambulisha officially sasa hivi. Umeimba nini?
Ni mapenzi.
Na wewe?
Ni
Mapenzi,
Mapenzi.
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 Yeah.
Yes.
Ni kwa nini watu wengi ambao wanajaribu kuchipukizia wengi 99% wanakuwa wanaimba mapenzi?
Unajua soko lilivyo, lazima uende na kile watu wanataka. Yaani mashabiki wetu ndio wamekuwa wanataka sana hivyo vitu. Unajua ukifanya vitu hivi vya kuwaelimisha, vya kuimba, lakini
Yaani hiyo research ulifanyaje? Ulipita kwa watu ukauliza, guys, mimi nataka kutoa ngoma mpya. Mnataka nyimbo gani? Mapenzi. Kelele, mapenzi. Ni research gani ulifanya kwamba ukajua usakweli wa Tanzania sasa hivi hawataki kusikia kitu kingine zaidi ya mapenzi?
yani nimefanya nyimbo nyingi sana. Ndio maana nikasema nina nyimbo nyingi ambazo nimeimba peke yangu, ukiacha nilivyokuwa kwenye bendi. Nina nyimbo nyingi ambazo nimefanya mwenyewe. Lakini nyingi nyingine sio mapenzi. Watu unapowapelekea bana, nahitaji kuachia nyimbo, niachie nyimbo ipi? Kila mtu anachagua nyimbo ya mapenzi. So unakuta unaona kabisa soko lipo huko.
Okay, what can we say? And we cannot be the judges right now, lakini kumbuka tuko na Vodacom time hapa na unakwambia pindua pindua ndio kifurushi ambacho wewe kinakustahili kama mtumiaji mzuri sana au kama mteja wa Vodacom. Sasa unasubiri nini? Chukua line yako ya Vodacom, nunua kifurushi chako cha pindua pindua, yani pindua pesa zako ziwe units ili uweze kuzitumia jinsi unavyotaka.
Yeah.
Kama vipi tufungue safe ili tuweze kudondoka na mchongo. Points zako kadhaa zinakuhusu. Don't go anywhere.
Welcome back in the building. Nitaambia vitu ambavyo hautakiwi kuvijutia endapo utaamua kuvifanya. Kuna things ukifanya you have to regret it later, lakini kuna vingine ukifanya hautakiwi kujutia regardless vitu ambavyo vitakuwa vinabadilika around your surrounding. Cha kwanza ni kubadilika wewe mwenyewe, tabia zako, muonekano wako na kila kitu kwa manufaa yako mwenyewe. Let's say ulikuwa umezoea kuishi maisha fulani kwa sababu ya peer pressure, au marafiki zako wako kiasi hiki, wako wa design hii, kwa hiyo lazima na wewe ujibadilishe wewe kama marafiki zako ili muweze kublend pamoja. Lakini ikifika point unaamua kufanya mabadiliko kwa ajili yako, kwa manufaa yako mwenyewe, it's something ambayo hutakiwi kujutia, hata kama wenzako wanaokuzingira watakuona, ah, huyu jamaa siku hizi amekuja kuaje, unajua. So that's one thing ambayo hutakiwi kujutia. Kingine ni kwamba kujua thamani yako. This thing yenyewe I had to sit down and think, kwa sababu watu wengi sana hawajui thamani yao, kama msanii, kama mwanadada, kama kijana, kama nani, mtu hata kama umesoma hujasoma, watu hawajui thamani yao ni ipi. Kila mtu ana thamani yake kubwa tu, lakini ina depend na jinsi the way unavyojiput out there. Unajua, wewe ukijiweka kirahisi rahisi, usi expect mtu mwingine atakuchukulia serious. Mtu anakuchukulia the way unavyojipresent. Au ukijiona tu wewe hata nikikununulia tu soda na chips naweza nikakuchukua nikakufanya chochote, that means yani ulivyojiweka ndo mtu anakuchukulia. So ukiamua kubadilika na kujiwekea kwamba mimi najua thamani yangu, kwamba mimi huwezi kunichezea hivi hivi, mimi huwezi kununulia tukanipeleka vi shopping ukadhani unaweza ukajiita mimi hapa ni wa kwako. No, lazima ufanye hivi na hivi na hivi na hivi. So ile thamani yako pia it's one thing ambayo lazima uwe nacho na usijutie kuweka thamani yako. Alafu cha mwisho, kuwa true kwenye ndoto zako pamoja na everything ambayo unakuwa una feel, zile feelings zako. Kama kuna watu wengine wanakuwa let's say wana ndoto za kuja kuwa mtangazaji tuchukulie, lakini baba zao au familia yao wanakuambia unajua nini, wewe soma kitu fulani kwa sababu nitakuachia kampuni yangu. Kwa hiyo anaacha ndoto zake kwa sababu amepata opportunity somewhere else. Kwa hiyo ile kwamba you know what, mimi kweli kampuni ya baba ipo, lakini I want to be mtangazaji, mimi ndo ndoto ninayotaka niwe, that's what I want to be. I think you should focus kwenye hilo swala. Kama ukiamua kuacha na pesa za baba, pesa za mama, kampuni ya baba, ukasema mimi nafuata ndoto zangu, hayo ni mabadiliko ambayo hautakiwi kuyajutia ukifanya kwa sababu unafuata ndoto zako. Mambo matatu tu, lakini they're very strong. Ukivifuatilia, trust me, hautajutia katika maisha yako and things are going to be much much better. Right, Tiwa?
True that, and it's official hivyo, si ndio?
Very.
Naam. Alright, tufunge safe yetu tuende kwenye short break. Tukirudi tutapata nafasi ya kutazama video zote ambazo zinabidi ziruke leo kutoka kwa wageni wetu. Alright. Naam, yale makubum kubam kama design kama ndio anaturuhusu sasa hivi tuweze kurudi studio pia na kupiga story mingi sisi pamoja na nyinyi ambao mko nyumbani. Ikiwa ni Jumatatu njema kabisa, another Monday, we're killing time like nobody's business. Mwanangu, video yako umeenda kushoot location ya kijijini, ilikuwa ni wapi na kwa nini kule?
Hiyo ni Bagamoyo na kwa kutokana na nyimbo yenyewe jinsi inavyoelezea, unajua.
Yeah.
Yani mimi sina kitu. Na ukiangalia ukichukua location za Dar es Salaam hapa haziwezi kawiana sana, ndio maana tukaenda tukashutia Bagamoyo.
Okay. So muziki huo unauonaje bro? Kwa sababu tayari umeshaamua na hiyo ni video yako ya kwanza na audio na huna management, ni haso zako mwenyewe, unauonaje? Ni mgumu au mwepesi?
Kwa mtu ambaye kama mimi sina management na kila kitu ni mgumu, kwa sababu unatenga muda wa kwenda kufanya kazi, unatenga muda wa kwenda kufanya mazoezi kwa ajili ya muziki, unatenga muda kwenda studio.
Okay.
Umeona kuna vitu vingi sana hapo vinakupita. Kwa mfano kama nimepanga saa 7 niende nikafanye kitu fulani, imetokana na kitu fulani. Kwa hiyo kuna vitu vingi unavikosa kwenye muziki.
Ni kweli, unajua hilo swali nimepewa na watu wengi sana, lakini nina kila sababu ya kusema kama Sepetu.
Kisa kivipi?
Ndio sababu zipi yani?
Ni kutokana na ile nyimbo the way nilivyoandika na nilichokiona kwenye wimbo wangu.
Au ulifanya ili tukuulize?
Hapana, mimi sikufanya mniulize. Nimefanya kutokana na nyimbo nili.
Unajua kuna wanawake wazuri wengi sana duniani, ukiacha Sepetu, ukiacha Wolper
I mean, pia, I mean, Wolper na Wema Sepetu ndio ni wazuri, but
wazuri, lakini kuna wengine wakali zaidi ambao hawajatumika kwenye nyimbo.
Ni kweli, lakini hicho ndio nilichokiona kwenye nyimbo yangu.
okay, are you single? Are you single?
Yes.
Uko single?
Yes.
Okay.
Ni msanii gani wa kike maarufu ungetamani kudate naye bro?
Hapana. Sina nayetamani kudate naye.
Hakuna. Sasa kwa nini unaweka kwenye nyimbo?
Ni watu famous. Kwa hiyo yani wakiwekwa kwenye nyimbo yangu sio vibaya.
Anyway, ngoma kali, video kali pia, so big up sana ziende kwako, au sio?
Asante sana.
Nice. Oi, inabidi tuondoke na short break time hapa, tukirudi tu discuss topic ambayo iko mezani, CHEMBA. Kumbuka tuko na Vodacom, design kama pindua pindua ndo kifurushi pekee ambacho wewe unabidi uwe nacho kwenye simu yako ili uweze kuenjoy vitu vyote kwa wakati mmoja. Facebook bure, WhatsApp bure, pamoja na SMS za kawaida bure. Kwa units zako unatumia kupiga tu na kubrowse vitu vingine.
Amen, brother. Amen.
Design kama topic ambayo tunayo mezani kwa siku leo ni topic nyepesi sana, hata wewe una uwezo wa kuijadili ukiwa nyumbani na rafiki, ndugu, jamaa au ukiwa eneo la ofisini, basi sio mbaya.
Mno.
Mwambie Tibu na Shimi wamesema tufanye hivi. Kwa hiyo jaribu na ndugu zako pia au washikaji pia.
Ni msanii gani ambao anaimba Bongo Flava unatamani aigize Bongo Movie kwako?
Mimi natamani Nay True Boy aigize Bongo Movie.
Nani?
Aigize.
Neye.
Nay True Boy.
Naweza kaigiza kama jambazi atafaa yule pale.
I know, right? Hapo.
Hapa natamani aigize Chidi Benz.
Chidi Benz. Unatamani umuone Chidi Benz kwenye movie bro. Ya kuhusu nini? Hiyo movie wewe inahusu madawa ya kulevya au?
Yani ikiwezekana hivyo yani.
True that. Hiyo inaweza ikawa pia ni picha moja kali sana hivi. Shimi.
Chin Bees. Kwa the way I just want him nione akipewa scene.
Same business
Maana ukipiga naye tu story hivi kabla naigiza movie hivi, yani anaongea na hype fulani hivi, hapo hajapewa script. Akipewa script afa akaambiwa action inakuwaje? So I think Chin Bees natamani nione movie yake.
Na true that, true that.
Kwako?
Mimi hapa mtu ambaye natamani sana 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 nimuone akiigiza movie ataigiza vipi ni si mwingine bali ni Fid Q, you know? Fid Q akaigiza mafia mzuri sana na AY na nili picha moja hivi.
Yeah. Yeah.
Fid Q, AY na Ngosha.
Yeah. Yeah.
Ah, yeah, inaweza kuwa bonge moja la movie kama ngoma yao mpya ise. True that. Oi, kwa kumalizia tu unawaambia nini mashabiki? Sababu ngoma washaicheki, video washaiona pia.
Ya kikubwa watupe support kwa sababu safari ndo tunaianza. Naamini vitu vizuri vipo vingi na vinakuja.
Okay, true that hapa.
Okay.
Mimi sina neno lingine la kuongezea, ni zaidi ni support na vitu vizuri kama hivyo vinakuja, na tupatiwe muda time kwenye media, kwenye nini, zipigwe ngoma zetu na sisi ziende.
Safi, wamewasikia na nadhani zimefika pia. Shimi, sina lingine la kusema zaidi ya kuambia tu ni Vodacom ambao wanasababisha mchongo wetu uweze kwenda sawa mpaka time hapa.
Yeah.
Na pindua pindua ndio kifurushi ambacho kinakuwa kina make noise na habari hapa mjini. Kwa hiyo ni wewe tu usifikirie sana.
Tibo hujanipindua leo.
Pindua pindua na kupindua usijali. Wewe hilo tu.
Utanipindua baadaye.
Muhimu. Ikiwa ni Jumatatu sisi tuna sign out, tunasema bye bye.
Yeah.
We love you guys. Tukutane kesho tena.